Leo ni siku ya nne na katika siku hii ya nne basi mimi nitachukua sehemu ya kwanza. Tuko watu wa mada wawili, niko na brother Maganga yuko pale, na basi tutaangalia dhana nzima ya kikombe katika uhalisia au kikombe cha Kristo katika uhalisia wa maisha yetu sisi ambao ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza mimi nitazungumzia kikombe cha matumaini. Je, sisi kama Wakristo katika dhana ya kikombe tunaona nini juu ya matumaini yetu katika ufuasi wetu? Kwa hiyo Mungu ametuumba katika uhuru huo wa kuchagua, na ndio maana tunapotafakari kikombe cha Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, hasa ukiangalia kikombe cha mateso, tunakuja kuangalia sasa mateso kama mateso, kwa sababu ya hivyo vipawa Mwenyezi Mungu alivyotupa tuchague. Kuna mateso ya aina mbili. Kuna mateso mwanadamu anayapata kwa kuchagua mwenyewe. Nimesema kwamba ndani mwetu tuna hizo karama au vipawa vya kujua mema na mabaya, lakini kwa sababu yale mabaya sisi ndio mara nyingi, hiyo ndio falsafa ya ulimwengu, yanatuvuta tuyafuate hayo kuliko yale ambayo yako upande wa njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana anasema kwamba katika sehemu ya kwanza ni yale ambayo mateso tunayapata kwa kuchagua. Tunajua mema yako wapi, lakini tunachagua yaliyo mabaya, na hayo mabaya yanajionyesha kwetu, yanajiweka kwetu kama ni mambo ambayo yatatupa furaha na amani na utulivu, lakini hatimaye yanatuletea maangamizi makubwa katika maisha yetu. Mfano, umeiba ukakatwa mapanga. Umeiba, ulikuwa unajua kuiba ni dhambi kwanza, unamuumiza mtu mwingine, lakini pia kuna matokeo yake. Ukikamatwa, ukikutana na wahuni mtaani wanakuchoma moto, si ndio? Maanake wewe umechagua mwenyewe, unajua kabisa Mwenyezi Mungu anakuagiza ufanye nini, lakini wewe unaenda kinyume. Hayo ni mateso ambayo kuna rafiki yangu mmoja, mwalimu mmoja alikuwa anajaribu kutuambia mara zote, anasema kwenye maisha kuna unnecessary pain. Yaani kuna maumivu, mateso ambayo tunayatafuta sisi wenyewe. Tunajua njia hii hapa ni sawasawa, umewekewa kibao kinachoonyesha kuna kona kali, unaendesha gari. Ile sheria si kwa ajili ya kukusaidia wewe, si ndio? Sasa wewe ukichochea ukapitiliza, unamlaumu nani? Ni Mungu. Sababu tena umesaidiwa kuchagua kilicho chema, lakini wewe umeamua kuchagua kibaya. Kwa hiyo ni mateso ambayo tunayapata katika mazingira kama hayo kwa kukosa kuchagua kile kilicho chema. Mtu unalewa, unajua ukizidisha kileo kina madhara, lakini baadaye wewe unaamua kuchochea, baadaye wanakukuta kwenye mtaro, kesho moyo umegoma, umeparalyze, unakaa hospitali miaka miezi na miezi, unaamua kuhangaika, unatumia hela nyingi kwa ajili ya kujitibia. Huko ni kutumia vipawa vile Mwenyezi Mungu alivyotupa vibaya. Ndio maana maisha yetu, lakini kwa sababu sisi ni binadamu hatuko wakamilifu, maisha yetu ni mapambano, ni vita kati ya wema na ubaya, kati ya yale yanayoendana na Mungu na yale yanayoendana na falsafa ya dunia. Lakini sisi ambao tuko tumejiweka kuwa Kristo, wafuasi wa Kristo, lazima tufuate hiyo njia ambayo ni njia ya mateso, njia ya kujisadaka, ni njia ambayo inahitaji sisi tujitoe kweli kweli, ambayo sio njia ya lele mama katika kumfuasa Kristo. Na huko ndio tunakokuita tutakapokuja kuona ukinywea kikombe cha mateso ya Kristo. Unaposhiriki kikombe cha mateso, maana yake unafuata njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika sehemu ya pili ya mateso ni mateso tunayopokea kwa kufuata mpango wa Mungu. Mateso tunapokea kwa kubaki waaminifu kufuata njia ya Mungu. Maana tunabaki waaminifu kwa kufuata njia ya Mungu. Kuishi kinyume na falsafa ya dunia kunahitaji sadaka kubwa, kama nilivyosema. Hapo ndipo tunakinywea sasa kikombe cha mateso, kutoa maisha yetu kutetea na kulinda uhai, kuleta suluhisho kwenye mahangaiko ya watu. Hiyo ndio tunapozungumzia wale ambao walikipokea kikombe cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo na kukinywea.
Na hiyo ndio njia ya Mkristo, kila mmoja wetu sisi wafuasi wa Kristo, hasa tunaoishi tasawufi hii ya Bwana wetu, ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, inatualika kutoa sadaka kubwa. Mateso ya mwenye haki tunaweza tukarejea katika Biblia sura ya 34. Kwa nini tunafuata hiyo njia ya Mungu? Tunateseka kwa sababu ya Mungu, kwa kutetea yale yaliyo mema, kuhangaika kuona kwamba yale yote yanayohatarisha nguvu ya Mungu, maisha ya watu tunayatetea. Katika Biblia ukisoma Zaburi ya 34 aya ya 20 tutasikia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hiyo hata tunapoteseka kwa kumfuasa Kristo hatupotezi muda au kuangamia kwetu si bure, kwa sababu tunajua kuna tuzo baada ya haya mateso, na hiyo tuzo tunapewa na Bwana wetu Yesu Kristo na Mungu mwenyewe ambaye atatupa hiyo tuzo. Hatupotezi bure au hatupotei bure. Pia ukisoma Mathayo 5 mstari wa 10 hadi wa 12, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo pale mlimani alifundisha heri nyingi, mojawapo ni heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, heri wapatanishi, heri ambao wanasengenywa na kuteswa kwa sababu ya Kristo yeye mwenyewe. Anasema hao wanapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu linatupa faraja na linatuongoza. Ni nani atakayeweza kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au kukosa mahitaji au adha au njaa au ufukara au hatari au upanga? Warumi 8:35. Shida yetu sisi wa Kristo Bwana, licha neno la Mungu linatuongoza na linatupa hali ya kujiamini na nguvu ya kusimamia yale yaliyo mema, yale yaliyo kweli, yale ambayo yanatupeleka kwenye utakatifu, mara nyingi tunashabiana au tunapokea, tunaona tufuate njia ya dunia, kwa sababu muda mwingine tunaona tutakosa watu au tutajitenga na watu wengine. Yesu alisema ni bora kumwogopa huyo anayeua mwili na asiweze kuua roho, lakini tumuogope Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo muda mwingine tunataka kweli kuishi njia ya Mwenyezi Mungu, kuteseka kwa kupinga yale ambayo yanatuvuta katika hali ya uharibifu, lakini tunashindwa kwa sababu ya watu wengine watatuonaje, na mimi nitaonekana sipo na watu, nimejitenga na watu. Lakini ni bora kujitenga kwa ajili ya Kristo kuliko kuingia kwenye kundi lakini baadaye mnaishia katika kwenye laana ya milele. Namna ya kukinywea kikombe cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi kama Kristo alivyoona dhambi ya mwanadamu, kile kilichojaza uovu, hatia ya mwanadamu, anajitoa yeye mwenyewe kama fidia, anasema ransom, kwa ajili ya kutukomboa sisi. Sisi tumeshafanywa kwa kukishiriki hicho kikombe, kwa kumvaa Kristo katika maisha yetu, na sisi tunaalikwa kukiishi hicho kikombe, kuendeleza hiyo kazi ya ukombozi. Tukiangalia kwa makini kikombe cha Ekaristi ambacho tunakishiriki kinatupa picha ya kuona kuwa maisha yetu ni mchanganyiko wa furaha na huzuni. Kikombe hiki inatuuliza mimi na wewe, je, tupo tayari kupokezana au kushirikishana majukumu Kristo aliyotupa? Je, tupo tayari kushiriki furaha na huzuni za wenzetu? Kila mmoja wetu ajiulize. Huko ndio kushiriki kikombe cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna furaha, lakini kuna mahangaiko ya mwanadamu. Tunaweza tukawa tunakuja kanisani, tunasali sana, tunahubiri vizuri sana, lakini kama hatugusi maisha yetu yaliyombeba Kristo, kama hayamgusi yule aliyewekwa pembezoni mwa jamii, yule ambaye anahangaika, yule ambaye familia yake ina mateso, wewe una uwezo wa kuingilia kuleta suluhisho. Labda watu wako kwenye mafarakano, na wewe ni kama mfuasi wa Kristo, mjumbe wa amani na upendo, unaona. Na muda mwingine tunabaki tunaenda pembeni na kuwasema wengine katika mahangaiko yao, lakini bado tunajiita sisi wa Kristo. Sasa hapo tunapoishi hivyo, manake tunashindwa kukinywa kikombe cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tuna muda mwingine sisi wafuasi wa Kristo tuna vitu vingi tumerundika ambavyo hatuvihitaji, lakini kuna watu pembeni yetu wanavihitaji hivyo vitu. Je, sisi tuko tayari? Tunaona mahangaiko ya wengine? Kama tunaona mahangaiko ya wengine, Maana yake tayari sisi tuko tayari kukinywea kikombe cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tunakiishi katika uhalisia wake.